Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ameomba viongozi wa dini kuendelea kuombea vijana kuwa watulivu na kuepukana na yale yanayoendelea nchi za jirani ikiwemo Kenya, kwa maana migogoro kama hiyo inarudisha nchi nyuma kimaendeleo. Mheshimiwa Senyamule amesema hayo katika kongamano la maombi ya toba ya urejesho wa thamani ya Afrika lililofanyikia jijini Dodoma. Ngasa TV, Rami Ramsey.
Were hidden before.
Dodoma pia tuna fursa ya kufanya Dodoma kuwa tunasema kwa Kigogo logistic hub. Logistic hub, mji wa kilojistiki. Sasa hiyo wataalamu watafafanulia, kwa Kigogo tunasema logistic hub. Baada ya miaka michache mtakuta Dodoma tunataka tu connect nchi, tu connect dunia kutokea Dodoma.
And we want Dodoma to be a logistic hub to connect the entire world.
Hapa wako wafanyakazi, wananchi wangu wafanyabiashara juzi walikuwa wanasema sisi tunataka tugome kwa sababu wanaoingiza bidhaa toka China wanatuuzia, wamesema bei zimepanda. Nikamwambia hamtanunua toka mahali kwingine, bidhaa za jumla toka China, toka sehemu zote duniani zitatokea Dodoma kwenda mikoa mingine yote.
As we see price fluctuation from products from elsewhere like China, you won't experience such fluctuation because we'll have every product here in Dodoma and going to other regions.
Lakini Dodoma tunaimarisha utalii. Hii uliokuwa unasema askofu, mimi nikawa nafurahi kwa sababu katika jambo ambalo ni la kiimani lakini linageuka baadaye kuwa pia ni sehemu ya utalii, ni utalii wa imani. Sijui wengine wana majina mengi kidogo, lakini ni utalii wa kiimani ambao umekuwa ukileta watu wengi sana kutoka maeneo mbalimbali duniani. Katika utalii ambao tumeweka aina 6 za utalii ambao tunataka Dodoma tuimarishe. Huko utalii wa mikutano, huko utalii wa michezo, huko utalii wa serikali, sababu kuna majengo ambayo ni unique uyapati mahali pengi, lakini huko utalii wa wanyama, tuko utalii wa kilimo ikiwemo zao la zabibu ambalo East Africa hakuna mkoa mwingine unalima zabibu zaidi ya Dodoma, lakini huko utalii wa mikutano ambao wewe unaufanya, lakini tunataka tuufanye kwa kiwango kikubwa kama ambacho ulikuwa unaota ndoto yako.
And we have several kinds of tourism, such as the faith tourism, as we are doing here in prayers. And we have different tourism, such as unique buildings found in Dodoma that you won't find it anywhere. Also, we are having a unique product, grape, and it's very good of each is in Dodoma.
Kwa hiyo tunaiona Dodoma kwa sura kubwa sana ambayo itaifanya Dodoma kuwa mji wa kipekee kabisa.
We visualize Dodoma to be a unique place.
Nyie ambao mmepata bahati ya kutembelea Dodoma, karibuni kuishi Dodoma.
I welcome you all who got a chance to come here in Dodoma. Come and live with us.
Tunasema Mungu amekuruhusu pale utakapokanyaga ni pakwako. Hata Dodoma pameshakuwa pakwenu, mje mkae hapa.
For you have come, it's good that you remain.
Kwa sababu Dodoma ni mahali pazuri, na kwa maombi mnayoyafanya, nimeyasema haya ili mkiwa mnaomba muendelee kuomba Mungu ayathibitishe kwenye ulimwengu wa macho kwa macho pia.
You know, Dodoma is very beautiful. As you keep praying, keep praying until it is manifested for God's glory.
Kazi hii kubwa inayofanywa na viongozi wetu, lazima Mungu aipe kibali ili iweze kutimia. Ndoto ni jambo moja, lakini kuifanya utokee lazima mkono wa Mungu uwe pamoja nasi na serikali na viongozi wetu na Mheshimiwa Rais, ili ndoto hizi kubwa ziweze kuwa jambo halisi.
You know, leaders from the president herself, they're doing a great work, and in prayers, we ask to get that favor to make this dream to be reality.
Kwa hiyo kupitia hadithi hii niliyoitoa ya mkoa wa Dodoma, niseme kuwa kupitia maombi yanayofanywa yakiwepo maombi haya ya Afrika, naiona mabadiliko makubwa, naona mafanikio, naona maendeleo, sio tu kwa mkoa wa Dodoma bali kwa nchi zote za Afrika.
So from this picture,
Hongereni sana.
And from these prayers, I will see great things that are going to happen in Dodoma and the entire Tanzania and Africa.
Yes, naiona Afrika inayokuwa na kustawi.
I see fruit bringing Africa and growing Africa.
Niseme jambo nyingine baada ya kusema hayo kuwa mwaka 2023 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pia alipata heshima ya kuwa champion wa Afrika wa nishati safi.
And in 2023, we see our president, Dr. Samia Suluhu Hassan, has won to be a champion, having that good, the best energy provider in the country.
Yes, we call it clean energy.
Clean energy.
Yes. Sasa kupitia hilo niendelee kutoa wito kwetu sote. Najua swala la mazingira pia ni swala la imani ambalo Mwenyezi Mungu alitupa kazi ya kutunza mazingira.
And for the issue of the environment, I give you a call because the God has called us to keep safe our environment.
Kwa hiyo tukizungumza nishati safi, maanake tunazungumza kuhusu kuokoa mazingira.
So once we talk about clean energy, we talk about sustaining and keeping the environment.
Kwa hiyo nitoe wito kwenu na nitoe heshima kuwa tuungane pia katika swala la matumizi ya nishati safi ili pia tuweze kulinda mazingira yetu, kwa sababu tunajua mabadiliko ya tabia nchi ambapo yamekuwa na madhara makubwa sio tu Afrika bali duniani kote.
So I implore you to play good and work well using sustainable things that will make our environment to be holded and to be sustained for it not to bring effects in the entire world and the country itself.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
The United Republic of Tanzania.
Sasa nitoe nafasi ya kuwakaribisha. Nafikiri haya ninayoyasema yanahusu sana sasa watu wa Dodoma au wa Tanzania.
Now I ask for everyone, like I'm talking of Dodoma and the entire Tanzania.
Niendelee kuungana na Askofu Mnyashimba alisema juu ya mwenge. Ni kweli mwenge unaendelea. Mwenge huu umekuwa na maneno mengi, lakini ukikaa ndani ukajua faida ya mwenge, kila mtu angetamani mwenge uendelee kutembea. Na kama liko jambo tunafikiri liko tofauti, sisi wana maombi ndio wa kuombea ule mwanga wa mwenge, pamoja na kutangaza miradi na kuwagusa Watanzania, lakini pia ukatangaze neno la Mungu kila unapopita.
As we have to get ready for the national torch for these markets in our place, we got to pray for it, for it will open different projects, and we have to make prayers for it.
Yes, kuwa mwenge nao ukaguse na mambo ya imani.
And the national torch to touch faith of Tanzanians.
Lakini mwaka huu tumepata bahati mkoa wa Dodoma tutakuwa na maonyesho ya Nane Nane kitaifa au wakati wiki ya wakulima kitaifa itafanyika Dodoma tarehe 1 mpaka 8 mwezi Agosti.
And we are lucky this year. And we are having 99 exhibitions that will be here hosted in Dodoma.
Nitoe mwaliko kwenu.
I invite you.
Nane Nane kufanyika kwetu ni fursa kubwa. Ni fursa ya biashara, ni fursa ya kujifunza, ni fursa ya kupata elimu, lakini ni fursa pia ya wewe kuuza na kununua
Let's use this festival as an opportunity to do trade, business, and learn and to grow in our businesses for everything dealing with agribusiness.
mambo yanayohusu kilimo. Na kwa sababu nchi nyingi za East Africa nilikuwa naangalia na kuonyesha baba askofu hapa, ninategemea amesema kilimo. Kwa hiyo tukiongea kilimo Afrika Mashariki tunaongea uchumi wa wananchi wake.
As we see East Africa enriching agriculture, so agriculture uplifts the economy of most of African countries.
Lakini nchi nyingi zilizotoka hapa tunategemea kilimo. Kiacha wenzetu wa Kongo kidogo wao wana madini na vitu vingine. Niwakaribishe nanyi mshiriki, kwa sababu maonyesho haya ni maonyesho ya kimataifa.
And for this is an international exhibition. So I welcome everyone from Congo, whether you have a mineral, so you have to come and learn and use for every country.
Every country ambao mko hapa.
Every country that you're here, welcome.
Baada ya kumwomba Mungu akatubariki kwa imani, sasa tuje tutumie fursa ile tuliyomwomba kwa kupata uchumi hapa Dodoma.
For prayers brought us here, now we have to use that opportunity that is found here in Dodoma.
Lakini mwaka huu katika mkoa wetu wa nchi yetu ya Tanzania tunalo zoezi la uchaguzi wa viongozi wa ngazi za chini kabisa wa mitaa, vijiji na vitongoji.
Now we are having local government election.
Kwa ngazi za chini, villages, districts and everything. Kwa hiyo niendelee kuomba kuwa jambo hili pia linahitaji maombi.
And we ask you to pray for the election of local government.
Tunahitaji amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi.
We need peace before and after election and during election.
And during. During, before, during and after election. Tumeshuhudia mara nyingi nchi nyingi, sio tu Tanzania, kuni Afrika au wapi, duniani kote. Unapokuwa na chaguzi mambo mengi yanatokea. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji kumwomba Mungu. Nchi zote za Afrika tuombe nyakati zozote ukisikia kuna uchaguzi kwenye nchi yako.
As we
Wakati huu Tanzania tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaomba pia maombi ili uchaguzi huo utuletee viongozi bora, lakini upite kwa amani na utulivu.
As we see in many countries during election, different problems arise, evils do arise. But I need you to pray for us, for our local government election once it's happening, before, during, and after, peace and stability to be uplifted and upheld by everyone.
Na tuendelee kuombea sana nchi zetu kwa ajili ya amani na utulivu. Wote tumeshuhudia yako mengi ya kuombea. Naamini kwa sababu nilikuwa hapa kwa maombi ya siku 3, labda mmeomba zaidi ya ninavyofikiri, lakini tumeshuhudia vifo vya viongozi. Tanzania tulishawahi kupata hiyo, lakini mwaka huu tumeshuhudia pia nchi zingine. Kenya mkuu wa majeshi alikufa, tumeshuhudia Zambia, nafikiri ni Malawi, makamu wa rais, lakini tumeshuhudia hata huko nchi nyingine rais kufa. Si vitu ambavyo vinatupendeza kama wanadamu, na sina hakika kama Mungu inampendeza, lakini tuweke maombi ili kuwa na uongozi imara ambao Mungu ataulinda yeye mwenyewe.
And we even pray not only for peace and stability, we even pray for everybody. Like we see death of different leaders in Tanzania and other parts of Africa. We need to pray for them. They have to live according to God's will.
Lakini tuombe pia kwa ajili ya utulivu wa vijana wetu. Tumeona yanayotokea nchi jirani ya Kenya, hatupendi kwa sababu yanarudisha nyuma kazi kubwa ya uchumi ambayo nchi zetu inajenga, hasa nchi hizi ambazo bado zinahitaji kukua kwenye uchumi. Tuombe utulivu wa nchi zetu.
We have